Mheshimiwa Raila, Mama Ida, Chairman Wachira Kiago wa Kikuyu Council pamoja na kamiti yako, magavana ambao wako hapa, waheshimiwa wote ambao wako hapa, hamjambo. Amoso uduto, nyumba ya Mũmbi thai, thaire ya kerĩ, thaire ya gatatũ. Asanti. Mimi sitaki kusema mambo mengi kwa sababu viongozi ambao wamejitangulia wamenena karibu yote, lakini nasema tunashukuru kwa kualikwa hapa Bondo, hasa na mwenyekiti wa Luo Community Mzee Ker ambaye Utondi yuko pale. Tulikuwa Jumatatu kwa mkutano mwingine ambao hao wazee wakiongozwa na Ker Utondi na chairman Wachira walikuwa pamoja wakizungumza vile jamii zinaweza ungana, na ndio ikasemekana kwamba leo tuje hapa ili jamii zote ziwe mingi kuliko vile zilikuwa pale Jumatatu, na ndio mumeonyeshwa delegation kutoka Central, na pia naye Ker aliwaonyesha wale wengine. Kwa hivyo tumekuja as two representations of two communities to talk together and to walk together. Tutembee pamoja. Wale ambao walipata nafasi ya kuingia kwa boma la museum pale, tumerudishwa nyuma kihistoria. Tukaona vile hizi jamii zilitembea pamoja, vile Mzee Kenyatta na Mzee Jaramogi walitembea pamoja. Na mimi sioni shida of retracing the steps. Na leo we are retracing the steps. Na wale ambao pia wana nia ya kutaka kuja hapa Bondo waone vile dunia ya Kenya ilianza, mimi nafikiria wako karibu. Si wako karibu? Si wakija mtawaamkua? Lakini historia leo imeanza ya kwamba jamii ya Central na jamii ya hapa wameanza kuenda usukani pamoja. Pili, niseme hivi, tukiangalia historia ilikuwa ni Jaramogi na Mzee Kenyatta. Leo historia ambayo imeleta amani ni ya Mheshimiwa Raila na Mheshimiwa Rais Kenyatta. Wanafuata zile nyayo za mababa zao, wakaleta handshake. Huyu mzee ambaye alikuwa kansla Nairobi alisema Wakikuyu wamewacha biashara, Wakikuyu 700 wakakuja Bondo. Wamekuja kwa sababu kuna amani, biashara zao zinaendelea, lakini kuna amani. Hakungekuwa amani, wangekaa kule kuchunga biashara, lakini manake kuna amani, wakakuja tuwe pamoja. Katika hiyo urafiki ya handshake, Mheshimiwa Prime Minister, tunataka kwenda hiyo safari nyingine, na hiyo safari nyingine kwa wakati huu ni BBI, ambaye itasaidia hasa zile counties za nchi yetu. Na mimi naona chairman ya Council of Governors yuko hapa, ambao hela ambao zita microphone ikisikia hela inashtuka. Zile pesa ambao zitaenda kwa counties zitakuwa nearly double zile ambao counties zinapata sasa. Sasa wengine hawajasoma ile kitabu ilipotolewa mara ya kwanza, washaanza kupiga siasa ya kupiga ile mambo ya BBI. Jameni, na nimemuuliza Mheshimiwa Raila aongee na ndugu yake, hii kitabu itoke next week Tuisome sisi wote alafu tuanze safari, ili tuache siasa ya kupiganisha wananchi, BBI nini BBI, tuone ile mambo iko ndani. Wale ambao wameiona wanajua iko sawa na itasaidia wananchi. We passed the constitution in 2010. We have another one moment 10 years later today to pass or to enrich the current constitution as it stands today. Wale ambao walisema ilikuwa haijatosheka 20% ndio wako laini ya mbele kusema hawataki kubadilisha, na ndio walikuwa wanasema imebaki kitu kidogo. Si wakubali hiyo kitu kidogo, turekebishe sasa. Tuko pamoja? Rĩu andũ aitũ, andũ ogĩ matirĩ mĩhere yake kana tukinyũkie mũthuri ũyũ e hau, tukinyũkie kĩ hamwe anyitĩrĩire njamba itũ ya rũrĩrĩ nĩ mũĩ nĩ ĩrĩkũ, nĩ mũgathe president. Twĩtĩkĩre mathiĩ o ũguo na ndũgũ ĩyo, tũthondeke bũrũri, tũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe. Nĩguo nĩ mwetĩkĩra? Haya, mimi nilikuwa naongea Kifaransa kidogo Jacob. Mimi nawaeleza kwa Kifaransa ile safari ambayo we na ndugu yako mumeanza ya kutengeneza nchi, sisi tuko hapo kusupport. Tengeneze Kenya yetu iwe kitu moja. Sitaki kusema mengi, niseme asanteni kwa wale wote ambao wamekuja hasa kutoka pande ya mlima ili tuanze hii mkondo. Kwa hivyo mkirudi nyumbani, asanteni. Ngai wa muoyo akorwo na inyuĩ mũgĩthiĩ mũciĩ. Nĩ wega.
And we agree that if you stand there and I stand here, we shake hands, we can bring Kenya together. And this is not just bringing the Luos and Kikuyus together. We bring all the communities of Kenya together. All our people. We have the Luhyas, the Kalenjins, the Kambas, the Maasai, the Turkanas, the Ndorobos, the Mijikenda, the Kisii, all the 42 tribes of our country. Unity in diversity is the richness of our country. We have a country that is rich in culture, our cultural heritage. If you bring these people together, we can create a great country. And that is why in our national anthem, that God bless this land of ours. Justice be our shield and defender. May we dwell in unity, peace, and liberty. Plenty be found within our borders.